Niendelee kumshukuru na kumpongeza kwa kuridhia mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana wetu yaendelee, na vijana wetu leo wamepata fursa ya kutimiza miezi mitatu ya mafunzo na leo tunashuhudia wakiwa wanahitimu. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa dhamira hiyo njema, apokee maua yake mengi. Nitumie fursa hii kushukuru uongozi wa kikosi pamoja na wakufunzi wote kwa kazi kubwa na nzuri tena ya kizalendo ya kujitoa kwa hali na mali kuwafundisha vijana hawa hadi wamefikia viwango hivi ambavyo sote tumeshuhudia vitendo kwa vya gwaride zuri, maonyesho ya vikundi mbalimbali ya silaha, kufunga na kufungua, lakini pia majaribio ya kivita ambapo vimeonyesha namna ambavyo vijana wamepata mafunzo kwa viwango stahiki na wapo tayari kulitumikia taifa letu mahali popote watakapohitajika. Na wapongeza sana wakufunzi. Nafahamu kuwa pamoja na malengo mengi, lengo mojawapo la kuwaleta vijana kuhudhuria mafunzo haya ya mujibu wa sheria ni kuwajengea uzalendo, moyo wa kupenda kazi, kuwapa mbinu za kujitegemea, ubunifu na hatimaye kujenga umoja na mshikamano utakaoimarisha umoja wa kitaifa, hivyo kujenga taifa bora lenye ustawi mzuri na viongozi bora wenye fikra chanya kwa taifa la leo na la kesho, kama ambavyo watangulizi wote wamelisema hili umuhimu au yanayopatikana katika Jeshi la Kujenga Taifa. Kupitia mafunzo mliyoyapata kwa muda wa miezi mitatu, ni imani yetu pia na taifa kwa ujumla kuwa mmejifunza ukakamavu, na tumewaona mmetembea gwaride la mwendo wa pole na mwendo wa haraka kwa ukakamavu mkubwa. Mmejifunza utii, mmejifunza ujasiri, mmejifunza stadi za maisha. Tumeshuhudia kule tukiwa tunaonyeshwa maonyesho mbalimbali, vijana wabunifu wakiwa wanatengeneza bidhaa za kibunifu, lakini pia mmejifunza ujasiriamali pamoja na ulinzi wa taifa. Hakika mafunzo haya yamekuwa na manufaa makubwa kwenu binafsi, kwa jamii na taifa letu kwa ujumla, na hivyo ni matarajio yetu kuwa tutapata viongozi wazalendo, wachapakazi na wenye uchungu na taifa lao siku za usoni. Leo hii ardhi ya Tanzania inaandika katika ardhi kuwa imepokea vijana waaminifu. Inaandika kuwa imepokea vijana wazalendo. Inaandika kuwa imepokea vijana hodari. Imeandika ardhi ya Tanzania kuwa imepokea vijana walio tayari kuitetea nchi yao usiku na mchana. Lakini imeandika pia kuwa wametokea Tanzania na vijana ambao wako tayari kutii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu ambaye mmeapa kiapo hicho siku ya leo. Hongereni sana.